Na mtazamaji, watu watatu akiwemo watoto wawili na mwanamume mmoja wameuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya katika kisa cha uvamizi na wizi wa mifugo eneo la Korole, kata ya Kargi, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Miongoni mwa waliouawa ni pamoja na mwanamume wa umri wa makamo na watoto wawili, mmoja wa umri wa miaka 5 na mwingine wa miaka 7. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Robinson Mboloi amesema wahuni hao waliokuwa wamejihami kwa bunduki walivamia kijiji hicho majira ya saa 9 usiku kuamkia leo Jumatano na kisha kuiba mbuzi na kondoo ambayo idadi kamili haijabainika.
The killings were barbaric. Barbaric killing. You know, when you have a small boy of 6 years old that we had in the past incident happened a month ago, where 8 people were killed, the same thing happened to these people today, where a small girl of maybe 5 years old who has no breast, they cut the breast and take it. The small part there. The boys' private parts are taken. They are cut and taken. Brutality of the highest orders. Eyes are gouged out.
Tumetembea katika hizo ofisi zote. Ofisi ya Kindiki tumeenda mara mingi. Kwa president tumekuwa, kwa ofisi ya IG tumekuwa, lakini hatuwezi kuendelea kufunga macho na watu wanaendelea kufa kila siku.